Wanashambuliana kwa kupokezana kama kuimba vile. Ameunao ule mpira kwa tafsiri ya mwamuzi wa kati Salmin Idi Hoza, alafu anashangaa yale maamuzi ambayo mwamuzi ameyafanya.
Kama kipimo kinakaa vizuri.
Mlinda mlango akijaribu kupanga panga ukuta wake, anamwambia sogeni zaidi upande wangu wa kushoto, kulia niachieni mie. Na chanja ile Aziz paka mafuta ule mpira, mlinda mlango Aziz Andabwile alikwenda akakunguta shuti lile. Ibrahim Selemani chanja kona ndani ile inachezwa, inakwenda kuzaa kwenye kamba moja kwa moja, imezama kwenye kamba. Ibrahim Selemani kona yake inafikia mikononi mwa mlinda mlango na inamgonga moja kwa moja, inazama katika kimia ikiwatanguliza wanakoma kumwanya Mbeya City. Mazabibu wanaambiwa namna ya kulima zabibu ni hivi, wamejichanganya wenyewe. Mlinda mlango alikuwa anakwenda kucheza ule mpira, Salmin Idi Hoza yeye na mlinda mlango, mawasiliano yalikuwa butu. Sasa mjadala ambao upo sasa hivi kwa wanamichezo ni kwamba ameumia kweli. Baadaye pengine director kama itampendeza anaweza akatuletea picha na wewe mtazamaji uone. Umechanjwa mpira mrefu juu huku sasa umempenya ule nafasi kwa Frank Ikobela. Weka cross tijingale, ni bao la pili kwa Mbeya City. Wagonga nyundo wanaandika bao la pili. Frank Ikobela unaamsha shangwe nderemo na vifijo kwa mashabiki wa Mbeya City. Hata kweli kweli, cross elekezi ukampita mlinzi Abubakar Mfaume Ngalema. Frank Ikobela ametumia biriji ile kupima, akaupiga mpira mtambarizi wa chini chini, unamkuta baba paroko. Oh, Paul John Nonga anamwambia dole mwanangu,